Ofisi ya Mambo ya Nje Zanzibar imetakiwa kutekeleza kwa ufanisi majukumu ya kidiplomasia ili kufungua fursa za maendeleo ya Watanzania kwa ajili ya kufanikisha matarajio ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo yamesemwa leo na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ofisini kwake Migombani mjini Zanzibar, katika mazungumzo yake na Mkurugenzi wa Mambo ya Nje ya Zanzibar, Bi Mariam Haji Mrisho, aliyewasili ofisini hapo kwa ajili ya kujitambulisha.
Watu hasa siku hizi wakuta watu wetu wanahangaika sana, mtu anataka kufanya biashara wapi, anataka kufanya biashara wapi, anahangaika hasa ukichukulia tu within the region. Kuna opportunities nyingi Uganda, lakini hapa kwetu watu hawazifahamu. Kuna opportunities nyingi Kenya, na wapo wafugaji ambao wana hatchers wana nini, lakini wanahangaika labda watafute Ufaransa, watafute wapi, wakati Kenya nakwambia kuna kampuni ambazo nzuri sana wanazalisha, lakini nobody knows hapa.
Amesema kuasisiwa kwa mamlaka za mambo ya nje hapa nchini tangu asili na zama kulilenga katika kujenga ufanisi wa kidiplomasia kwa upana wake nje ya mipaka ya Tanzania na hivyo kufanikisha matarajio ya wananchi kuzitumia fursa na kujiletea maendeleo. Mheshimiwa Othman amebainisha fursa hizo ambazo amesema kuwa ni nyingi na zinapatikana ndani na nje ya nchi, zikiwemo huduma za msingi, nafasi za masomo, uchumi, biashara, mifugo, kilimo na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali.
Kuna opportunities nyingi Uganda, lakini hapa kwetu watu hawazifahamu. Kuna opportunities nyingi Kenya. Mimi huwa naambia kwa mfano Kenya relevance yake na Zanzibar kwa mfano. Kwanza kuna wenzetu, kuna kwenye masuala ya kilimo, ufugaji, wana kampuni nyingi tu ambazo kule kwa mfano ufugaji. Nasema ukichukua hata ufugaji wa kuku ambao ni jambo kubwa kwa Zanzibar kwa sasa hivi, kwa sababu tuna soko la utalii, tuna mahoteli ya utalii ambayo watu wetu hapa kama watasaidiwa kuweza ku satisfy tu ile demand ya kuku mayai kwenye soko la utalii, tutakuwa tumesaidiwa sana.
Naye mkurugenzi huyo Bi Mariam Mrisho amesema mbali na kuaminiwa kwa nafasi muhimu ya ukurugenzi wa mambo ya nje Zanzibar, la msingi kunahitajika azma njema ili kufanikisha majukumu ya ofisi hiyo kwa ufanisi zaidi.
Wajue kama ofisi yetu ipo na sisi tupo na tuko tayari kuwasaidia. Na kuhusiana na zile fursa ambazo ziko East Africa, ni kweli kama walivyosema, na nilipopata fursa ya kuongea na Mheshimiwa Rais, na yeye nilimweleza kwamba bado tuna Zanzibar bado tunaambiwa kwamba we are very very low, hatuparticipate sana kwenye zile issues za East Africa. Na wao umelieleza kwa inshallah atalitilia uzito zaidi, na nimelifikisha kwa Mheshimiwa Rais na yeye amelichukua. Kwa hiyo I think it's high time na sisi wenyewe tujitathmini ili tuwe to carry forward for those opportunities ambazo ziko within the East Africa itself.
Katika ujumbe wake, Bi Mariam ameambatana na msaidizi mkurugenzi wa mambo ya nje Zanzibar anayehusika na siasa, Bwana Mohamed Sufiani. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.